أبت نفسي تتوب فما احتيالي إذا برز العباد
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana kufundishana katika kipindi chetu cha Al-Kabair au Kabairu Dhunub, madhambi makubwa. Bado tunaendelea kufahamishana kadhia ambayo kwamba ni hatari, kadhia ya asihr ambayo ni uchawi, ambayo tumesema na tumesisitiza na tukathibitisha kuwa asihr, uchawi, ni kufrun, ni ukafiri, ni pia ni shirkun, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni miongoni mwa madhambi ambayo kwamba ni madhambi yaliyotajwa katika miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza, minas sab'i almubiqat, ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuyaepuke, ijtanibu sab'a almubiqat, miongoni mwao ni asihr, uchawi. Na pia tumezidi kusisitiza kuwa sahir au alkahin ni mwanafunzi wa sheitan, kwa sababu mambo haya yamefundishwa na sheitan kama tulivyoeleza katika aya inahusiana na sihir, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Na hawa wachawi ambao kwamba tumesema kuwa ni makafiri na ni washirikina, wanatafuta misaada yao kutoka kwa mashaitani, ambao kwamba pia hiyo ni shirki na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu ya uzito wa jambo hili na uharamu wa jambo hili, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha watu hawa katika mujtamaa, kukiwa na mahakama ya Kiislamu au daula ya Kiislamu, basi hadi yao au punishment yao ni darbatun bisayf, wanatakana kuuawa. Maanake wanauawa wala hawapewi nafasi ya kuishi katika mujtamaa, kwa sababu wanawapotosha watu, wanawapeleka watu katika ukafiri, kwa sababu liannahu, huyo mchawi kafara billahi, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na huwa murtaddun, na yeye ameritadi, na waabada shaitan, na yomwabudu shaitan bala kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nukta ya muhimu pia tungependa kuizungumzia ambayo kwamba imetajwa katika aya ya sihir, wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Katika sifa za mashaitani, katika mambo wanayofanya, wanajifundisha mambo yenye kuwadhuru wao wala sio ya kuwanufaisha wao. Kwa hivyo ujue kuwa mchawi kila jambo analolifanya ni jambo la kumdhuru yeye tu, wala si la kumnufaisha. Na pia mambo anayafanya ni mambo ya kuwadhuru watu wala si mambo ya kuwanufaisha watu. Ndio kwa sababu hiyo ni haramu kuamini sihir, manake kama tulivyoeleza katika hadithi kuwa katika watu ambao kwamba hawatoingia peponi musaddiqun bisihr, mtu anayesadikisha, anayekubali ile sihir ambayo kwamba inakuwa inahesabika kama ukafiri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ametuelezea katika hadithi sahih, man ata arrafan au kahina, mwisho akamwambia faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyo atakayekwenda manake kwa kuhani au mchawi, basi faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru ule ujumbe ulioteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sahir ni hasid, mchawi ni hasid na ni haqid, mwenye kinyongo, na ni mtu ambaye ni muovu kabisa. Kwa hivyo siku zote wachawi katika sifa zao hawajihusishi na mambo yenye kuwanufaisha wao au watu. Ndio utakuta hali zao za kiuchumi ni maskini, ni mafukara kupita kiasi, na utakuta watu wenye pesa zao wakaenda kuwaendea watu kama hao. Kwa hivyo lau wana uwezo wote, basi wangeweza kujisaidia wao wakajitoa katika ufukara. Kwa hivyo falyattaqil abda rabbah, mja lazima muogope Allah subhanahu wa ta'ala, asijiingize, wala yadkhul ma yakhsar fi bihi dunya wal akhirah, asijiingize katika mambo ambayo kwamba atamletea hasara katika dunia na akhira. Kwa hivyo sahir bai'u dinahu, mchawi ameuza dini yake, na yule mwenye kwenda kuuchawi pia ameuza dini yake. Kwa hivyo khasira dunya wal akhirah, wamekhasirika duniani na akhira. Na lau hawa wangekuwa wanajua ghaib, basi wangeliweza kunufaika sana. Ndio akasema aliyesema, lau kanu ya'lamu al-ghaiba lastakhraju al-kunuza min al-ard, lau wangekuwa wanajua ghaib, basi wangeweza kutoa vitu vilivyo na thamani, yale madini gold zilizoko. Kama wangekuwa wanajua ghaib, wangeenda kuwaonesha watu zile dhahabu ziko wapi, ili watoke katika ufukara, lakini hawana uwezo wote, wala hawajui ghaib, wala hawezi kumnufaisha mtu yote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
نفسي تتوب فما احتيالي إذا برز العباد لذي الجلال.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال. وقد نصب.